Wachokonozi.
Na hata wanaume wengi ambao wanatazama nawaambia mara nyingi, usihangaike kutafuta kitu kinaitwa nguvu za kiume, maana hakuna kitu kama hicho duniani, wala hakijawahi kutokea.
Hakuna kitu kinaitwa nguvu za kiume. Zile kauli huwa ni nini?
Zile ni ujinga tu watu wanalishana, kwa sababu unatafuta nguvu za kiume ili ufanye nini? Labda kwa sababu kwa wanaume ngono wanaitafsiri kama physical activity. Psychologically wanaume ngono ni physical act, wanaitafsiri hivyo. Ndio maana mwanaume kuwa na mwanamke huyu na yule na yule kwa mwanaume ni kitu cha kawaida, lakini kwa mwanamke ni emotional thing, ni kitu cha kihisia.
Kuingiziana viungo vya uzazi.
Sisi wanaume ndio maana unasikia mwanaume anatafuta nguvu za kiume, maana ni kitendo cha nguvu cha kimwili, sio? Umenipata? Lakini kwa mwanamke ngono ni kitendo cha hisia, kwa sababu ngono kwa mwanamke ni entertainment. Kwa hiyo mwanaume mwenye upeo hatafuti,
Lakini unamaanisha kwenye ishu ya ngono mwili hauhusiki? Bila shaka unahusika.
ndiyo mwili unahusika, lakini mwili upi unaohusika?
Vile viungo vya uzazi.
Sasa ule sio mwili, sio mwili, ni sehemu ya mwili.
Ni sehemu, ni organ, ni part of the body.
Ni sehemu ya mwili, maana unapofanya ngono hadi vidole vinahusika, nywele zinahusika, kila kitu kinahusika. Sasa unaposema mwili unayahusika, mwili upi unaohusika? Umeona? So kwa wanawake ngono kwao ni kitu fulani emotional, na kwao ngono ni entertainment. Nadhani nimeandika kwenye kitabu cha teknolojia ya mapenzi kwamba mwanamke yeye anaitafsiri ngono emotionally na anaitafsiri ngono kama entertainment, burudani.
Yeah. Yeah.
Ndio maana ukienda unafanya ngono na mwanamke au unatumia maguvu yako sana sana, unamchosha. Maana mwanamke ana mwili ambao ni soft, ana soft body na mwanaume ana hard body.
Yeah, ni soft.
Sasa wewe unaenda na hard body kwenye soft body, unaona unatengeneza matatizo.
Yeah.
Umeona bwana? Kwa hiyo kwa wanawake ngono wao ni entertainment, ni burudani. Ndio maana wao hadi wafike kwenye ile peak ya emotions zao inawa take time.
Yeah,
Wakati mwanaume ambaye yuko kimwili zaidi, kinguvu, ni short period of time, kama hana trainings za kwenda long period of time. Wala mwanaume hahitaji kula matakataka fulani ya kumuongezea mwendo. Mwanaume anahitaji training ya kutrain pumzi yake, kutrain uume wake, kutrain moyo wake na kutrain masikio yake. Hizo ndo training pekee mwanaume anahitaji kutrain, na kutrain korodani zake. Wala mwanaume hahitaji kula kitu wala kupaka kitu eti akae muda mrefu kufanya ngono na mwanamke.
Wachokonozi.
lakini chakula pia kina umuhimu wake.
Never. Chakula kina umuhimu, lakini unakula chakula gani? Maana mwanaume kwa asili ni kiumbe ambacho ni mbegu. Sasa unakula ugali, alafu unategemea ufanye ngono, alafu umridhishe mwanamke.
Ugali haufai kwa sababu una nguvu, tuna hasa dona.
Sasa nimesema hivi,
Dona ile wanasema ina nguvu. Very powerful.
tafsiri ya ugali unaishia tumboni na kukutengenezea mavi.
Ha?
Nguvu ya mwanaume haitengenezwi kwa kula ugali, inatengenezwa kwa kustrengthen mwili, kuimarisha mwili. Mwili hauimarishwi na ugali, unaimarishwa na mazoezi na protini. Ugali hauna protini, ni carbohydrate. Sio, umenipata vizuri?
Lakini kuna ishu kubwa ya wanaume ambayo inawatesa sana. Ile kuwahi wakati wanashiriki tendo na mwanamke, ile tendo la kuwahi kumwaga mbegu na uume kusinyaa, wanaitem kama ni upungufu wa nguvu za kiume. Ni changamoto kubwa sana ambayo iko termed vile.
Sasa hiyo ndio challenge ambayo naisema hapa kwamba wanaume wanatafsiri ngono kama kitendo cha kimwili, wakati mwanamke anatafsiri ngono kama entertainment thing, kitu ambacho ni emotional, kwa sababu mwanamke yeye ni kama barafu, lazima ayeyushwe, wakati mwanaume yeye ni kama moto tu wa nini tuseme wa petroli, ukiwasha hivi unalipuka pop, unawaka, biashara imeisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana nikasema mwanaume anatakiwa ajifunze mafunzo kufundisha uume wake kukaa kwenye uke wa mwanamke bila kuchochewa, kufundisha kifua chake kumudu uchochezi wa mwanamke, kufundisha masikio yake kumudu sauti za mwanamke, kufundisha korodani zake badala ya kulipua mbegu kutoka nje, Zilipue mbegu zirudi juu. Yote haya ni mafunzo mtu anatakiwa ajifunze.
Yaani ufanye ngono na mwanamke, mbegu zisitoke afu zirudi juu.
Mbegu zinatakiwa zirudi juu, na hata kama zinatoka, ukiwa na training una uwezo wa kuendelea na hicho kitu. Wapo wanasayansi wanasema mwanaume akimaliza kufanya ngono, akimwaga mbegu mara moja anatakiwa akae saa zima ndiye aendelee. Anyway, kwa practice ambazo mimi nishajifunza, it's not true. Si kweli. Si kweli. Mimi najua mwanaume ambaye yuko timamu na amejifunza hivi tunavyozungumza, ana uwezo wa kufanya ngono na mwanamke the whole night, na kesho asubuhi akaamka hata akakimbia kilomita 20.
Wachokonozi.